Mazungumzo yale Bishop alisema kwamba nyinyi kama jamii ya Mulembe muweze kutembea pamoja na mshikane, ili hata nyinyi siku moja mtoto wa eneo hili apate kupigiwa saluti na risasi 21, isemekane yeye ni commander in chief wa nchi ya Kenya. Mimi nawahakikishia hiyo inawezekana, lakini itawezekana viongozi wakiweza kuambatanisha maneno yao na matendo yao. Shida ya viongozi, na mimi nataka niseme sababu mimi najua wengine wako hapa, tafadhali usiseme tu Luhya unity kwa microphone, sema Luhya unity bako kwa vitendo vyako pia, watu waone kweli wewe una believe katika hii mambo ya Luhya unity. Nyinyi mnakumbuka 2022 wakati Musalia na Weta wameonyesha barabara ndio hii. Viongozi, unajua shida na Kuria kidogo aligusia gusia akasema pengine mjifunze. Mimi mnajua pahali mimi natoka. Sisi hata sio wengi kama nyinyi Waluhya, lakini tumeonja hii kitu mara mbili. Mkiendelea kuzungumza hii lugha ingine tena ambayo mnasema hii na mnafanya tofauti, hata mimi mdogo hivi nitaonja ya tatu kama bado mnangojea. Mimi nataka niwaambie tafadhali, unajua boma ama hii siasa ni kama boma, haiwezi kutawalwa na wazee wawili, watatu, wanne, watano. Inafaa kiongozi mmoja akishakanyaga mbele, munampatia sapoti yote, mnasimama nyuma yake mpaka mnatoa uongozi wa nchi. Kwa sasa hawa viongozi wenu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameshakanyaga mbele. Hii mambo ya wengine wanajitoatoa ati wanasema pia waangaliwe, hiyo ndio maneno ambaye inawaangusha kwa miaka mingi. Kama ni kweli hawa viongozi wako hapa, mimi nimemsikia nafikiri ametoka Wanami, na nimeona pia Mama Elsie na wengine wanasema wanataka hii mambo ya Luhya Unity. Kama mnataka kweli mambo ya Luhya Unity, then declare your support for the leaders that are here, ili iweze kujulikana kweli, iweze kujulikana kweli you are serious about this Luhya unity. Otherwise ikisemekana kila mtu akuwe jogoo kwa kijiji yake, hakuna Kenya ambayo utaongoza. Lazima uhakikishe kwamba tumewapatia support yetu ili tuweze kupata uongozi, na siku hiyo ikifika, kwa sababu ya ile ambayo